Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Yusuf Masauni amesema Tanzania haina nia na wala haiwezi kujitenga na wageni. Amesema ni makosa kusema kuwa Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani hususan idara ya uhamiaji wameanza kuwafukuza wageni na kusema kuwa Tanzania imekuwa na mashirikiano mazuri na nchi nyingine ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki, barani Afrika, hali kadhalika na bara zima la Ulaya. Taarifa zaidi na Kulthum Ali.
Ikiwa ni mara ya kwanza ya kufanya ziara fupi ya kikazi katika ofisi kuu ya uhamiaji kisiwani Unguja, Mheshimiwa Masauni alipata wasaa wa kutembelea baadhi ya vitengo maalum vya uhamiaji kwa lengo la kuweza kuona kazi zinavyofanyika, na baadaye akazungumza na watendaji wakuu wa uhamiaji na kusema kuwa Tanzania haina mpango wa kujitenga na nchi yoyote ile licha ya kuweko kwa changamoto kadhaa za kiutendaji ambazo zinaendelea kufanya idara ya uhamiaji kulalamikiwa.
Operesheni ambayo watu wametungia majina ya upotoshaji wanayotaka wao, wengine wanasema sijui operation timua timua, lakini nasema kwamba nimeona hili nilizungumze tena, nataka niwaandishi habari msikilize na mlisisi sana kwa wananchi wajue kwamba Tanzania kama ilivyo nchi yoyote haina nia wala haiwezi kujitenga na wageni. Ni upotoshwaji mkubwa sana kusema kwamba Tanzania ama kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, idara ya uhamiaji sasa inatimua timua wageni.
Hata hivyo, hakusita kuwatahadharisha maafisa hao wa uhamiaji kuzingatia sheria na taratibu za nchi ambazo zinahitajika kufuatwa kiutendaji.
Ni kwamba kuna sheria ambazo tumeziweka katika nchi yetu na sheria hizi zimetungwa kwa maslahi ya nchi hii. Sheria za uhamiaji zipo kwa kuzingatia maslahi ya nchi hii kiuchumi, kiusalama na kadhalika.
Hii itakuwa ni mara yake ya pili kwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Masauni kufanya mazungumzo na maafisa wakuu wa uhamiaji, ambapo hapo awali aliweza kuzungumza na maafisa hao wakuu wa uhamiaji katika ofisi ya makao makuu ya uhamiaji jijini Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.